Ndugu watazamaji wa Agape Television, kwa jina naitwa Kenneth Mtawa. Katika tamthilia inaitwa Siri Yako nimecheza kama Pastor Justini. Kwa kweli katika tamthilia hii mimi nimependezwa nayo sana, hasa katika vipande au thini ambazo mimi nimecheza kama Pastor Justini. Katika tamthilia hii kuna vipande vingi ambavyo nimecheza kama Pastor Justini, lakini katika vipande ambavyo nimevutiwa navyo sana ni kipande kimojawapo ambacho nilikuwa ninahubiri katikati ya mji, na kwa kweli nilipatiwa muda mdogo kwa sababu nilihubiri kwa hamasa kubwa na nilisikia mchemko mkubwa, nilitamani kuendelea zaidi, lakini kwa sababu ya muda na kwa sababu ya wakati uweza nikaishia pale palipostahili kuishia.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, mahali popote ulipo, ni jioni ya pekee na ya baraka sana ambayo ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Neno la Mungu linaleta uzima, neno la Mungu linaleta amani, neno la Mungu linaleta furaha katika maisha ya mwanadamu. Ujumbe wa leo tutajifunza juu ya habari ya baraka za Bwana. Duniani watu wengi wanatafuta mafanikio, wanatafuta baraka katika maisha yao, na wanapitia njia mbalimbali kwa ajili ya kutafuta fedha, kutafuta maendeleo, na njia hizo zinakuwa machukizo mbele za Mungu. Lakini jioni ya leo ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao unasisitiza ya kwamba Mungu yeye anatoa baraka, anatoa baraka mbalimbali katika maisha ya wanadamu. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake nikuagizavyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zitafuata, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Mahali popote ulipo, Mungu anaahidi kukubariki. Haijalishi uko mjini au uko shambani, haijalishi uko katika maeneo gani, Mungu anaahidi baraka juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu yeye ndio mwenye uwezo wa kubariki. Lakini tunasoma maandiko katika Zaburi ya 106 na ule mstari wa 35 mpaka 38, Biblia inasema ya kwamba watu walimkataa Mungu, wakatoa watoto wao, wakatoa watoto kwa mashetani kuwa dhabihu ili kujipatia fedha, ili kujipatia mali. Lakini jambo ambalo Mungu linamchukiza sana katika maisha yake, baraka za kweli ni kulisikiliza neno la Mungu. Baraka za kweli ni kutii sheria za Mungu. Baraka za kweli zinaleta furaha katika maisha ya mwanadamu. Ni mara nyingi unaweza ukatoa sadaka kwa miungu, ukatoa watoto, ukatoa na ndugu zako, lakini hizo baraka ulizo nazo hazina furaha katika maisha yako, na siku ya mwisho utaingia jehanamu kwa sababu unafanya yaliyo machukizo mbele za Mungu. Neno la Mungu jioni ya leo linakufikia mahali ulipo. Neema ya Mungu inatembea juu ya maisha yako. Katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, neno la Mungu linasema, njoo tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa una dhambi nyekundu kama bendera, nitakusafisha, utakuwa safi kama theluji, utakuwa safi kama sufu. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Hii ina maana kwamba Mungu amekuumba, amekuweka duniani, ana makusudi mazuri juu ya maisha yako, ana malengo mazuri ili yakupe mema katika maisha yako. Kitu kikubwa ni kusikiliza sauti ya Mungu. Kitu kikubwa ni kutii amri za Mungu. Kitu kikubwa ni kufuata vile Mungu anasema. Nami jioni ya leo ninakuletea ujumbe huu. Yamkini inawezekana ulifanya mambo mabaya, lakini neema ya Mungu bado iko juu ya maisha yako. Mungu anawaza mema juu ya maisha yako, maana maandiko anasema, mimi Mungu ninakuwazia mema kukupa tumaini siku zako za mwisho. Na hivyo neno la Mungu liko jioni ya leo mahali hapa. Katika Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea Yesu Kristo walifanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu wala si kwa mwili, bali kwa sababu walisikia neno na kuamini katika maisha yao. Neema ya Mungu jioni ya leo iko pamoja na wewe.
Mungu anakualika ya kwamba ili uweze kubarikiwa na baraka zako ziwe njema katika maisha yako, imekupasa kumsikiliza Mungu katika maisha yako. Imekupasa kumwamini huyu Kristo ambaye ndiye njia, kweli na uzima.
Lakini pia kipande kingine ambacho ninaona kwamba nimecheza vizuri na kitaleta hamasa kubwa kwa watazamaji wa Agape Television ni katika kile kipande ambacho nilienda kumwombea ule binjenje mchawi ambaye alikuwa amelisi kibuyu cha uchawi na alikuwa akiitesa familia yake. Sasa katika mafundisho hayo nimeonyesha uwezo kwamba mambo ya uchawi na mambo ya Mungu ni vitu viwili tofauti, na hiyo familia iliweza kuneemeka baada ya mimi kwenda kuomba pale kama pasta na kuvunja zile nguvu za kibuyu na ile familia kukombolewa na kuwekwa huru, na sasa wanafurahia maisha katika familia yao. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu ya Mungu ikatembee ikawaweke huru kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninawatoa mbali na mateso ya Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa uweza na nguvu na mamlaka zikatembee juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za uchawi, nguvu za ushirikina, nguvu za mapepo, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia uwezo, ninaachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tangu sasa ninawakomboa kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo nimewaweka mbali na kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa nimetangaza kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Nisameheni wanangu. Nisameheni wanangu. Wanangu nisamehe.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ukombozi, ninakushukuru kwa sababu umewafungua Baba, umewaweka mbali na kuonewa na Ibilisi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wanangu nisamehe. Wanangu nisameheni. Nimekosa wanangu. Wanangu nisameheni. Wanangu. Naomba nikuye peke yangu. Naomba nisamehe. Jamani moto. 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 Moto.
Usiogope, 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 usiogope mama, usiogope. Katika jina la Yesu nimekuweka huru tangu sasa, kwa jina la Yesu ukawe mzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangu sasa ukawe huru kwa jina la Yesu.
Tunaondoka.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka jina la Yesu, toka.
Tunaondoka. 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 Naondoka. Naondoka.
Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya matendo yako makuu ya ajabu.
Naondoka. Samehe, nimekukoseeni.
Matatizo yote umesababisha wewe.
Ni mimi hapa baba.
Unanifanya mpaka nakuwa maskini.
Biblia inasema tusilipe kisasi, watumishi wa Mungu.
Hapana mchungaji, alafu atatuhakikishia vipi kama hataendelea na tabia hiyo wewe ukiondoka?
Yaani yeye kwa sababu amezungumza yote, ameweka yote peupe, nyinyi mlijuaje?
Nimekosa mimi.
Halali yako ipo.
Hapana, hapana jamani, naomba tafadhali, naomba tafadhali, naomba tafadhali jamani, msilete kitu chochote. Yesu hapana, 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 usifanye. Eza, nani?
Niachie.
Devi, usifanye hivyo. Hapana, usifanye hivyo.
Niachie.
Hapana, usifanye hivyo. Yesu ameshaingia humo ndani, Yesu ameingia. Acha, usifanye hivyo. Hapana, tafadhali. Naomba usifanye hivyo.
Kama vipi kamchinje tu bwana.
Tafadhali sana.
Pastor.
Hapana. Naomba usifanye hivyo. Yesu ameingia.
Angestahili kifo, ungestahili kifo.
Hapana, hapana, ameshamaliza. Ameshamaliza. Naomba umsamehe. Naomba ukae.
Lakini mama, wewe umefanya hivyo ili iweje?
Naomba ukae chini. Naomba ukae chini.
Ili upate faida gani?
Naomba tafadhali. Naomba kaeni chini. Mama, naomba ukae chini. Naomba ukae chini. Naomba ukae chini. Jamani, kama nilivyo Devi, hebu naomba unitazame basi kidogo. Naomba unitazame. Biblia inasema hivi: tusamehe 7 mara 70 na kisasi sio juu yako. Mama ameshaomba msamaha, ameomba msamaha mbele za Mungu mpaka anaamua kusema siri zake, maanake amekubali kuacha. Sawa? Amekubali kuacha. Hata kile kibuyu kitaletwa na kuchomwa moto, kwa sababu ameshakisema yeye kwa kinywa chake kwamba ndio kwa kinatesa familia, tutakichoma moto iko kibuyu.
Pesa zangu utarudisha, utarudisha pesa zangu. Pesa zangu zitarudi. Pesa zangu zitarudi.
Zitarudi.
Utarudi, Yesu atakupa, atakupa. Usihofu, usihofu, usihofu. Mimi ningependa niombe amani. Ningependa niombe amani kwenye hii familia. Baba, ninakushukuru tena kwa sababu ya saa hii. Asante kwa sababu umeleta amani katika nyumba hii. Roho za magomvi, roho za kuchukiana, roho za kukataana, roho za kuachana ninazibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawaunganisha kwa damu iliyomwagika msalabani, damu yako ya upatanisho. Ninawapatanisha tangu sasa katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa sababu umeleta wokovu katika nyumba hii. Asante kwa sababu ya siku mpya ambayo Bwana umeifanya. Umesema katika Isaya sura ile ya 61 na ule mstari ule wa kwanza ya kwamba tazama Bwana ukasema neno mafuta yako Bwana amenitia mafuta kuwahubiri mataifa habari njema na kuwafungua waliofungwa. Nami Baba ninakushukuru kwa sababu tazama umemleta mtumishi wako Kristo katika nyumba hii kwa sababu ya kuwafungua katika mateso na kuwaweka huru. Ninawabariki na kuachia amani yako Kristo katika nyumba hii, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Yaani kwa ujumla hiyo filamu ni nzuri na ninakuhamasisha kwa sababu hivi sasa tunaendelea kutengeneza Tamthilia nyingine nzuri zaidi ambayo iko mbioni kutoka kuanzia sasa, inaitwa Moyo Sanduku. Sasa ninakualika sana ya kwamba endelea kufuatilia televisheni yetu nzuri ya Agape Television, kwa sababu ni televisheni ambayo inafundisha jamii, inaelimisha jamii na kuifanya jamii ibadilike na kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu na jamii kwa ujumla. Na shukuru sana na ninakukaribisha tuendelee pamoja.